Oya, nyinyi maboksa, nafikiri nyinyi mabondia wakubwa na mabondia wazuri, mimi siwafundishi ngumi, mshatenda mko vizuri. Naomba mtii sheria zangu, sawa? Boxing, boxing, stop, stop. Mtu akidondoka nenda neutral na hesabu, sawa? Ukizidiwa piga goti ni kuokoe. Nawatakia mchezo mzuri, touch, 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 grab.
Haya sasa, wasaidizi tuende nje ya ulingo, wasaidizi tutoke nje ya ulingo, tunakwenda round ya kwanza.
Nzuri zaidi.
Aida, nikupe story tena ya Furahisha, nikumbushe nikwambie, huyu ni bondia ambaye alilazimishwa kubadilisha uzito. Oh, shughuli imeanza. Baada ya training ambayo ilifanyika kule China, ile sport diplomatic aliyoifanya alikuwa waziri wa mambo ya nje marehemu Bernard Membe. Furahisha alitrain katika uzito mwingine.
Yeah.
Kuna bondia akakataa kwenda kupigana kwenye uzito wake, ikabidi Furahisha abadilishwe uzito. Muda mchache tayari wamefika katika michuano ya Jumuiya ya Madola.
Amateur boxing hiyo.
Na unajua Furahisha sio mwongeaji, alikuwa ni mpole sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo kilimkosti. Alitrain katika weight nyingine, akaenda kujikuta anaenda kucheza katika weight nyingine.
Na hii mara nyingi inakuwa inaleta sana changamoto kwa sababu weight unapopanda kumpandia mtu wakati sio uzito wako inakupa wakati mgumu, kwa sababu huwezi kufikia vile weight inavyohitajika. Lazima uwe under.
Nampa Idani kibarua hiko atakifanya nje ya ulingo ili apate story hiyo na aweze kuizungumza vizuri. Lakini kwa wewe unayeangalia Ahmad Furahisha, na wewe mwenye bukta yenye nyekundu na nyeupe, na ukimzungumzia unamzungumzia Rasta tu utamsema ni Aidan Ali Milanzi, ngoma kutoka Morogoro hiyo. Hamadi anataka kufurahisha na Madia ametuambia kwamba ni ngumi ambayo itakuwa, Majia ametuambia kuna ni ngumi ambayo itakuwa na upinzani wa aina yake, na ninavyoona mabondia wameanza kwa staili ile ile ya kusomana zaidi kuliko vurugu.
Ni kweli, kwa sababu kila mmoja anataka kufanya vizuri. Huyu Furahisha mechi yake ya mwisho nahisi alipoteza kwa pointi, alicheza na Kasimu Hamadi pale Azura,
ambaye alilalamika sana, anaonekana ana punch nzito sana, kwa sababu
ana punch, kwa sababu kwanza anapenda kupigana. Sasa mtu anayependa kupigana lazima kwanza atengeneze nguvu. Kwa hiyo hapo natakiwa ujanja mwingi sana kwa Ally Mwerangi, awe makini kwa sababu Furahisha ana punch.
Haya, hapo nyumbani ambayo unaangalia ni mapambano ambayo yapo katika siku ya leo, Tanzania ikiwa katika maombolezo ya kuondokewa na aliyekuwa rais awamu ya pili hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunaenda katika ngumi tukiwa na maombolezo, lakini vijana wa Kitanzania wamesema kwamba watamwenzi mzee Mwinyi kwa kuhakikisha kwamba leo hii katika mechi zao dhidi ya mabondia wa Namibia, Malawi na Afrika ya Kusini wanapata ushindi. Ahmad Furahisha akiwa anatafuta
Na ni match up ya Southpaw wawili, Pato na Majia.
Yeah.
Hamadi ni Southpaw, lakini pia Mwerangi naye ni Southpaw. Kwa ni match up ya Southpaw wawili wakipigana, na so far nimeona ni Ahmad Furahisha ndiye ambaye kwa kiasi fulani amefanikiwa zaidi ya Ally Mwerangi, hasa hasa kwenye matumizi ya hiyo jab, southpaw jab yake imefanikiwa mara nyingi sana kutua kwenye kichwa cha Ally Mwerangi, lakini pia hata kwenye ule muda ambao amekuwa akipiga akifanya combination punching, yani kupiga kuchanganya ngumi, bado pia nimeona Hamadi amefanikiwa pia kuland ngumi nyingi kwenye huo mchanganyiko wa ngumi ambazo amekuwa akirusha.
kabisa
So imekuwa ni round ya kwanza ambayo hiyo southpaw jab imekuwa ikitua vyema kabisa kwa upande wa Hamad Furahisha, lakini pia na ngumi nyingine pia. So hiyo nimeona ni fight ambayo so far hizo combination zote zinakuwa landed ya Ally Mwerangi.
zote zimekubali,
Yes, ameongoza kwa hii round ya kwanza. Yeah.
Kwa sababu
ni kwenye matchup za southpaw na orthodox. Kwa sababu ya ule utofauti wa angle
kwenda kushoto kulia, lakini hawa leo nimeona wamekaa wote kani southpaw, jinsi ambavyo wamekuwa wakikaa wakiweka vichwa vyao, mwinuko wao umekuwa kidogo unaniogopesha.
Ni kweli, kwa sababu kila mmoja anataka kupiga kuingia ndani. Sasa wakati unapiga unaingia ndani unaweza ukapata madhara kugongana vichwa. Kwa sababu wote anapiga anainama katika bega hilo hilo. Kwa hiyo lazima mmoja wapo atumie advantage ya kucheza nje ndani, anaingia anatoka, asikubali kukaa karibu zaidi.
Misingi ya amateur naiona zaidi kwa Ahmad Furahisha, jinsi anavyofanya uamuzi au maamuzi ya wapi pa kupiga, wapi pa kutoka na sehemu gani ya kupeleka. Lakini pia nikimwangalia Mwilanzi, yeye anaonekana ni mpiganaji zaidi, anapenda kupambana.
Mwerangi anapenda kupambana, lakini sasa anavyokuwa anacheza anakuwa yuko open, anapokea panchi za Ahmad Furahisha. Kwa hiyo inatakiwa kwanza, kama anaamua kucheza kupambana kuingia ndani, lazima awe na advantage kubwa ya kuweka defense. Akipiga aweke defense inaweza kushambulia, lakini kama anasimama kama hivyo bila kuweka defense atapokea ngumi nyingi sana kutoka kwa Ahmad Furahisha.
Namuona Emilian Patrick Polino ndani ya Ahmad Furahisha. Selection hizo ambazo anazichagua namuona Polino kabisa, na ni anakwenda kila sehemu, anaenda juu, anashuka chini. Ni kwamba kama vile anachezea punching bag
Na nimependa namna ambavyo amekuwa akipiga hizo body punch zake, hizo uppercut za tumbo amekuwa akipiga vyema sana, lakini pia hata anapoamua kupanda juu upstairs pia naye amekuwa akifanikiwa.
Ni kweli,
Jab yake, straight left hand yake pia imekuwa ikitoka na unaona kabisa inanyoka inafika.
inanyoka.
kwa sababu huyu Ally Mwerangi anakwenda, yani anakuwa mtu wa kuingia ndani. Kwa hiyo anachokifanyia Furahisha, akipiga jabu lazima ikubali, akipiga left huko lazima ikubali, kwa sababu arudi nyuma au hawezi kucheza ile in out. Yeye anataka kushambulia tu.
Aidani zile jebu ngumi tunaziona, maanake jebu hizi zinaumiza, sio jebu ambazo zime yeah.
Zina madhara.
Yeah, yani na ndio ngumi ambayo unaona so far ni kama imempa wakati mgumu Mwerangi kwenye kuidhibiti, kwa sababu ndo ngumi ambayo imekuwa ikifanikiwa sana kwa Hamadi.
Ni kweli, kwa sababu hawezi kupali, hawezi kukamata ngumi.
Kuikamata.
Yeah. Kwa hiyo kila wakati akipiga jabu lazima inase.
Aikamata, lakini pia hata anapo slip, yani akislip ile nasema kubob sio?
Yeah.
Pia amekuwa hafanyi mafanikio pia.
Hawezi, hafanyi hiyo kazi.
So afanye parrying lakini pia haslip hizo jab. So imekuwa jab ambayo muda wote inafika.
Inakuwa na madhara kwake. Ni kweli.
Ukituambia kubobi, watu wa break dance inasema kuyumba yumba kama mawimbi hivi eh?
Yani unayumbisha kichwa au movements ya sehemu ya juu ya mwili kiunoni kuja juu, mwili huo una move kulia kushoto,
Ukiwa mgumu mgumu, ukiwa mgumu mgumu,
unaruhusu ngumi nyingi kwa sababu ile target inakuwa imesimama. Yani mara zote hata atatuambia Fadhili, ukipigana na mtu ambaye ha move, yani mwili hau move, ni rahisi kumpata.
Yaani anapata wakati mgumu sana kwa sababu anakuwa yuko stiff. Wenzetu wazungu wanasema move your head, yani muda wote kichwa chake kiwe kinafanya kazi.
Yes, kitembee muda wote, muda wote kitembee.
uona uwe kama mjusi kafiri, kinakwenda tu.
Naam.
Yaani muda wote kichwa kiwefanya hivi.
Sasa ukiangalia Mwerangi imekuwa tofauti. Muona hizo jab zote zinatua za kuwa landed kwa sababu hafanyi parrying, kwa maana kamati jab, ha block jab, ha slip pia, kwa maana kile kichwa kimove.
Leo Mwerangi
So imekuwa ni rahisi kwa Hamadi akipiga jab, jab, jab zote zinafika, connect na left hand inafika pia. So
Na turudi tu katika ukweli, na hiki mmekizungumza Aida, nimekizungumza Fadhili Majia, wakati Fadhili anatuelezea uzoefu wa Selemani Kidunda, michuano ya Jumuiya ya Madola, michuano ya ambayo amecheza ya Afrika, amecheza michuano ya majeshi, Olympic kaenda. Ni bondia ambaye labda wengi hawamfahamu kutokana alivyoturn kutoka katika amateur kuingia katika professional. Watu walikuwa hawamjui, hawamfahamu vizuri kwa labda kutokupata mapambano mengi ambayo yameonyeshwa, lakini mmoja kati ya mabondia ambaye na uhakika leo Google utatoka na kitu cha kusema kwamba Ahmad Furahisha ni boxer
na nisha kuongea nakumbuka ilikuwa mwaka juzi 2021 2022 kwenye moja kati ya event zetu za Vitasa, ilikuwa Morogoro, tulienda ile siku Twa anapigana na Alex Kabangu.
ile ambayo alinyang'anywa ushindi
Yes, alicheza na niyo Ahmad Furahisha kwenye undercard.
cheza
Na nilizungumza mimi pia hilo.
yeah.
So sina haja kurudia tena.
Lakini wengi inawezekana wengine hawakuangalia, wengine hawakuangalia ile, na nachomaanisha mimi ni kwamba sisi Watanzania huwa tunapenda aina fulani tu ya mtu anayepiga na kudondoka, lakini wakati mwingine mtu anaweza kashangaa huyu bondia ni nani bila kujua background ya bondia, wapi ametokea na nini anakifanya.
Yeah. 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 No. Yeah.
Angalia skills hizo ambazo anazionyesha Ahmad Furahisha. Unaweza kusema ni kwamba mpinzani wake ni ndizi.
Unajua yani kama speed ball yani.
Yeah.
Unajua kile kichwa hakikwepi wala nini, unakipiga unavyotaka.
Kwamba mpinzani
Na hii kama atakuja kucheza hivi Ally Mwerangi anaweza kupata matokeo mabaya. Kwa sababu ngumi haina, yani ngumi ndogo lakini inakuwa na madhara kwa vile inavyogusa kila wakati.
Yeah, ni kweli. Uko sahihi. Yaani jab haina nguvu kama mkono kama right au left hand kwa mtu wa southpaw, lakini ukiruhusu mara nyingi, yani ukiruhusu mara nyingi madhara lazima yatatokea.
Kama light, yeah. Lakini yeah. Yanapatikana kwa sababu kila wakati unakuwa unapokea panchi.
Yeah. Yeah.
na nakubali kukaa kwenye kiringi ambacho kinaonekana Ahmad ana shabaha zaidi.
Kwa ukaribu na kwa mbali. Sasa sijui anaiepuka jab kwa sababu Ahmad Furahisha kila akisogelea karibu amekuwa akipeleka ngumi mfululizo, lakini akisogea mbali jab imekuwa ikimwathiri zaidi Ally Mwerangi.
Ni kweli.
Na akisogea karibu still pia left hook ama right hook za Hamadi zimekuwa zikideplace jab na kufanikiwa vile vile pia. Kwa nini? Kwa sababu tatizo mama ambao ni defense bado linakuwa hajatibika, yani akiwa kwenye close range ama kwenye umbali akiwa kwenye umbali bado amekuwa simona anatumia gadi ya mkono wa chini, sio yani mkono wa chini yupo open juu,
Linasumbua
Yeah. Haya madhara kumwiga Mayweather haya.
ameweza
kibega hicho,
Yaani inakuwa mtihani sana.
unajilinda na bega, una roll bega kwa mbele ku block.
Unajua? Yeah. Yaani hilo bega unatakiwa ulipandishe juu ya kidevu, lakini wengi wanakuwa wanashusha anaweka hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akizungusha mkono hivi lazima ifike.
Yes. Unafika. Yani Mwerangi anajilinda kwa bega la mkono wake wa mbele, lakini ile bega alizunguki sawa sawa kuja kukava eneo la taya ili hapa ili kublock hizi punches.
Ni kweli.
Ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Hamadi kuwa ana land punches, anapiga tu.
anapiga anapotaka.
Yeah.
Lakini tumeangalia raundi mbili katika pambano hili.
Yeah.
Umeweza kuangalia mabondia wote, umemzungumzia Ahmad Furahisha kile anachokifanya.
Huwa upepo unamkataga sana mapema. Unaweza kusababisha matatizo mengine pia.
Aidan, ume realize nini? Tunategemea nini katika raundi hii?
Tutegemee kile kile ambacho tumekiona kwa round zilizopita, endapo kama Ally Mwerangi hatakuwa hajatibu ugonjwa wake sugu ambao ni kujilinda.
Ni kweli.
Nimemwona ameingia jab yake lakini hainyooki.
Yeah, kwa sababu ukiangalia kama hapa ameanza kwa nguvu kuforce, lakini still yuko open, yani yuko open bado. So inakuwa haina maana, yani haina maana kama unaamua kwenda kuforce, yeah.
Yaani Ally Mwerangi bado yuko open muda wote.
Yeah.
Na mara nyingi mtu ambaye yuko open anategemea kukwepa kuliko kuweka gadi. Sasa nashangaa Ally Mwerangi yeye yuko open afu anapokea ngumi.
Yani yuko open, yani issue ni kwamba kuwa yani kucheza na gari kama hii ambayo anaitumia sio dhambi.
Yeah.
Floyd amekuwa akicheza ndugu yako kidunda pia ndo gari yake pia.
Sasa
Lakini sasa ili ifanye kazi gari lazima pia juu uwe mzuri pia kwenye
gadi hiyo gadi mara nyingi unakuwa kama ni mtego.
Yeah.
Unajua akipiga punch unaweza kazuia, lakini ukapiga pakati left hook.
Kwa bega. Yeah.
Umeona sasa hawa wanaweka gadi hivi kama urembo, afu mtu akizungusha mkono inamkuta.
Inafika.
Ina madhara. Mayweather mwenyewe alikuwa kupiga ngumi kidesign hiyo.
Na alikuwa haweki gadi juu.
Haya ni faida hiyo ya kuwa na bondia namba 6 kwa ubora duniani, Fadhili Majia akiwa anatuonyesha na kutueleza kwa vitendo. Lakini unaangalia ngumi hizi za Ahmad Furahisha kama ndio unawasha TV yako hivi sasa. Ahmad Furahisha ni huyo mwenye bukta ya rangi nyekundu na nyeupe, mpinzani wake akiwa na nyekundu nyeupe, lakini imechanganyika na nyeusi. Tofauti kubwa sana hapa. Furahisha gloves za njano, Ally Mwerangi yeye ni gloves nyekundu. Angalia bado anapeleka so kuna kitu ambacho kidogo kina kifanane na kile anachokifanya Lulu Kayage
Yeah, ni kweli kwa sababu dada yetu Lulu Kayage naye ni mtu wa kupigana, alafu tena punch naye hana.
Na defense pia mbovu.
na defense na ndo hiki ambacho nakiona hapa kwa Ally Mwerangi, na amekuwa akiingia katika mtego, akiachiwa nafasi anaenda kutaka kushambulia akiwa ameachia au ameexpose.
Defense mbovu. Kwa Ally Mwerangi. Umeona? Yuko open kabisa. Ile ni madhara, tena ni madhara makubwa. Kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu sana. Hata kama unavyosikia break, haitakiwi wewe mikono yako ushushe kwenye defense. Hata kama ukasikia stop, yani wamestopisha, unatakiwa urudi hatua tatu nyuma na ulinzi wako. Lakini unashangaa sisi wa Tanzania mara nyingi ukisikia break mtu anashusha mikono. Siku utakuja kupigwa punch, biashara itakuwa imeisha.
Oh, angalia anachokifanya Ahmad Furahisha, anachokifanya ni kile kile, anapiga tumbo anaenda kwenye kichwa, anapiga tumbo anaenda kwenye kichwa, anaenda kwenye jab, anarudi chini, anakuja kupumua. Bado shughuli kweli ni ya moto. Raundi ya nne hiyo.
Ni kidogo ya.
Haujaimarika sana, lakini kwenye kuongeza ile intensity ya mchezo nimeona kwenye hii round imeongezeka.
Hizo ni highlight.
Naona baadhi ya ngumi ambazo Ally anapiga zinaishia kwenye guard.
Hiyo ilikubali.
Ni chache of course nakuwa landed kama hivi, lakini nyingi ukipiga na akipiga zinaishia kwenye guard.
Wasaidizi wakiwa nje ya ulingo.
Pambano kati ya bondia Hamadi Furahisha dhidi ya Ally Mwerangi. Shughuli bado ni ya moto, na ukiangalia katika raundi ambazo zimechezwa mpaka hivi sasa, Hamadi Furahisha ameonekana kuwa mtawala zaidi ya mpinzani wake kwa kuweza kuscore kila nyakati ambayo mpinzani wake amekwenda na
Kateleza
akateleza ile hook ambayo jinsi alivyotoka na alivyopiga ile ngumi, nadhani itamfanya kidogo Ally Mwerangi atulie.
kateleza. Yeah. Unajua Ally Mwerangi anakuwa anakimbilia. Yaani ile ukikurupuka lazima utakutana na madhara kwa mtu ambaye mwenye akili ya kukuangalia jinsi unavyokuja. Yaani vile ukikurupuka lazima mtu akufanyie kama anarudi hatua moja anapiga left huko hapa kati. Yaani ni ngumi mbaya sana kama zinanasa kwenye target ya kidevu.
Haya, piga nikupige hiyo, bado anatafutana Hamadi akiwa anamtafuta
Umeona? Unaona anapokea hapa kati.
na ukitaka kujua bondia akapokea kichapo, hata kama umeona kwa shoti ya mbali ya kamera utamwona anarudi nyuma mwenyewe. Haiwezi.
Ally Mwerangi target anakosa target. Yaani anakosa target kwa sababu alengi, anataka kutoa tu mikono kwa kila wakati.
Ni pambano la kwanza la wanaume katika siku hii ya leo.
Umeona anavyopokea punch eh?
Ni ngumi kadhaa ambazo zinapigwa na wewe ambaye unaangalia, hii ni ngumi ikimgusisha bondia aliyetan kutoka ngumi za ridhaa takriban miaka miwili iliyopita, Ahmad Furahisha dhidi ya Ally Mwerangi kutoka kule Morogoro. Pambano ambalo Fadhili Majira alizungumzia kwamba litakuwa na aina fulani ya upinzani kutokana na staili za mabondia ambao wako ulingoni.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Sababu nilizungumzia hivyo kwa sababu nawajua wote. Ally Mwerangi ni bondia ambaye mgumu, lakini ana experience ile ya kuwa anaweza sana kumwangalia mpinzani wake anachezaje. Kwa sababu kama vile ukiwa unacheza vile kwa muda mrefu wa kupokea panchi unaweza ukaleta madhara baadaye.
Naam. Yes, na nafikiri hilo ndio eneo ambalo Ally anapaswa kuondoka nalo kwenda kuliimarisha namna ambavyo ataweza kupunguza idadi ya punches ambazo anaruhusu, sababu kwenye boxing ni mchezo wa kutoa zaidi na kupokea kidogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ile kama unatoa unapokea kingi alafu unatoa kidogo, then hiyo ni changamoto, yani ni ngumu kuweza kushinda fight yoyote kwenye boxing kama unaruhusu ngumi nyingi alafu unapiga chache ama una run chache.
Utapata madhara baadaye. Ni kweli.
So nafikiri hiyo ni moja kati ya mambo ambayo kwa Ally anapaswa kwenda amini kuyafanyia kazi ili kuzidi kuwa bora kwenye mchezo.
Kuyafanyia kazi. Yeah. Unatakiwa afanyie kazi sana.
Yes. Yeah.
Sababu anapokea punch kila wakati.
Haya, shughuli. Haya, shughuli kwenda raundi ya tano hiyo imekamilika.
Ingawa kwenye hii round nimeona hakutumia sana sana jabu yake, na ni kwa sababu nimeona ni round ambayo Ally alifanikiwa kwenye kumlazimisha Hamadi wao wanapigania karibu karibu sana, kwa ile jab ikawa matumizi yake yamepungua, lakini idadi ya ngumi ambazo alikuwa anafikisha bado.
Ndani alikuwa anaingia ndani. Hawezi kunyoosha. Hata kama hii fight ikiisha kuna vitu anatakiwa vifanyie kazi akiwa gym. Yeah. Anatakiwa vifanyie kazi sana kwa sababu ndio unavyopokea panchi nyingi, kwa kadri unavyozidi kucheza unaweza ukapata madhara makubwa. Yaani unatakiwa panchi upokee chache lakini utoe nyingi ambazo zenye uhakika na wewe za kukupa matokeo mazuri.
Yeah.
Haya, shughuli ni ya moto. Nitakuuliza swali akiingia Jacob Maganga hapa. Tuendelee na shughuli. Aidani pamoja na Fadhili Majia, leo mna kazi ya kujibu maswali yangu kila nyakati ambazo nitakuwa na kitu ambacho nimekifanyia research ya kutosha kipate majibu kutoka kwenu.
Sawa.
Lakini kwa mtazamaji wa Azam TV, shughuli ni ya moto kweli kweli, na leo hii bado huku tunaona kwenye umati wapo wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza, wapo wa mziki, wapo wa Bongo Movie, katika ile stage ambayo tunasema iko katika corporate world kidogo. Na nikukumbushe tu kwamba kwa undani unatakiwa uangalie mapambano yote ambayo yako hapa, na kuangalia mapambano kwa maana ya kwamba ni boxing inachezwa. Huyu ni Hamadi Furahisha mwenye gloves za rangi ya njano akiwa anaendelea. Je, upepo utaendelea mpaka raundi pangwa au upepo utakata? Kwa muono tu ambao unauona hapa Fadhili Majia, upepo umekata.
Yeah.
Kwa bado anaonekana na nguvu na bado upepo anao.
Kwa nani?
Yaani ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa muda wote, kwa sababu naona kabisa kama Ally Mwerangi kapokea sana panchi raundi mpaka nakuwa na wasiwasi wa kuonekana na kuendea anaweza akapigwa ngumi kali ikamtoa katika mchezo kabisa.
Na ukiangalia Fadhili na Pato, ngumi ambayo round za mwanzoni ilifanikiwa sana ya Hamadi jab, round hizi mbili ni kama haifanikiwi sana.
Yeah.
Yaani ukiangalia kama kufanya kwenye round jab nyingi ambazo Hamadi amerusha zimekuwa
Hamadi sasa hivi achezi jabu.
azimona nyingi zinaishia zinaelea njiani, hazi landed kama mwanzo.
Yeah. Yaani sasa hivi naye anataka mtu wa kupiga pakati left hook, yani zile ngumi ambazo zina combination.
Okay, kwa hiyo
Ndio maana unakuta sasa hivi hiyo jabu haitumiki sana,
kaona udhaifu gani ambao sasa anaamua afanye hivyo.
kwa sababu tayari vile anavyomforce akipiga jabu huwa anapokea. Sasa sometimes anakuwa yuko open, kwa hiyo akipiga chini akipiga juu lazima akutane naye, kwa sababu kile kichwa yule Ally Mwerangi akichezesha anakosa target tu ambayo iko vizuri hapo.
Oh!
Unaona anavyopokea?
Na anapokea kweli kweli.
Na anapokea sasa sana sana ni left right hook.
Yeah.
Yeah.
Left right hook.
Akikunja zote anakutana nazo, kwa sababu akipiga pakati anakuwa kagadi.
Left right hook, yeah.
Shughuli ya
Kama hivyo hiyo check right hook nzuri sana imefanikiwa.
Yeah. Kwa sababu kile kichwa akichezeshi na ndio shida. Kwa ile jabu sasa hivi hawezi kuitumia, anajaribu kupiga left hook right hook kwa sababu zina nguvu tofauti na jabu.
Hamad Furahisha akiendelea kufurahisha. Sekunde kadhaa kabla round haijaisha, Hamad Furahisha ulingo ni wa kwake, bado anaonyesha kile ambacho kipo katika uelekeo sahihi kabisa.
Kimepungua kwa Hamadi, nimekizungumza hapa ile yani mwanzoni jab ya Hamadi ndio ilikuwa ikitua mara nyingi zaidi kwa Ally Mwerangi. Lakini kwenye hizi round kama mbili ndio kitu ambacho nimeona Mwerangi amefanikiwa aweza kukipunguza, au ni Hamadi mwenyewe kwa upande wa Hamadi Furahisha.
Ndio.
Yaani ni Hamadi mwenyewe right, kama angekuwa anacheza anapiga jabu, ikinasa jabu anaunga ngumi. Unapopiga jabu snap ikinasa unapata nguvu ya kupiga target ngumi nyingine. Lakini huwezi kupiga jabu ukakosa afu tena ukaunga ngumi nyingine. Unakuwa huwezi kupata target ambayo iko vizuri.
Haya, ni raundi ya 7 hiyo ya pambano hili, na nikwambie tu leo hii ukisikia Aidan asubuhi unamwambia Aidan vipi, akwambia safi, ujue ni shughuli iliyoko humu.
Hatari.
Si mpaka kwenye kolomeo leo. Leo udai kitu leo.
Leo sio kudai.
Hii ndio Masaki, na watu wale ambao wako nyumbani wana uoga ya kukutana na kama yale ya ukumbi ule wa kule, hapa hayapo.
Naam. Yeah.
Hatari. Hapa hayapo kweli, kwa sababu ule ukumbi watu walipata shida sana. Yaani unaenda unatoka t-shirt imeloa sana.
Kama unapigana.
Utafikiria mmoja kupigana, kumbe mmoja kuangalia starehe tu za ngumi.
Haya, bado pambano linaendelea. Hamad Furahisha amerudi katika mtindo wake, jebu inatembea, anamweka mbali, lakini bado kuna umakini, kichwa kinacheza na mkono wake sio kibega tu, bali mkono wake umekuwa haraka zaidi ukizuia shambulizi lolote linalotokea upande wa kushoto wa Ally Mwerangi.
Yeah.
Angalia ambacho kinaendelea. Hamad Furahisha anamtafuta mpinzani wake, lakini amekuwa na umakini, anajua jebu jinsi inavyotembea, akimwachia kuna
Yeah. Anajaribu kuingia ndani. Sasa yule takiwa ile jabu ya Hamad Furahisha awe anapishana nayo, lakini sasa nahisi hata makocha wake au watu wanaomsecond wanashindwa kumwambia kama hijabu ikoje. Unajua mtu anategemea jabu lazima ukauntishe. Uwe na jabu, akipiga jabu unakwepa, unaingia ndani unapiga counter. Yaani zile counter zinapishana na mkono ule wa jabu.
yeah. Na Majia ameongea hapo, amenikumbusha kitu. Nadhani mimi na Aidan pale tulikuwa hatujakumbuka vizuri, tulikuwa tunasema mabondia wa Tanzania, refa akisema kitu wao waga moja kwa moja wameshusha mikono.
Ni kweli.
Nakumbuka ulipokuwa unapigana na Bongani, ulikuwa na mzee yuko sharp sana yule, ukishusha tu tayari kashafika,
Ya, Bongani ni mjanja sana. Ukishusha utakuta ishanasa kidevu.
na sekunde 10 kikigongwa kile kimbao anakuja.
Lazima aje. Sasa zile sekunde hata mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa hizi sekunde 10 mimi mwenyewe siwezi kupoa, lazima niende.
Kwa hiyo karibu plani yake yote.
Kwa hiyo plani yake yote ikawa inakufa. Yeye anakuja na mimi naenda.
Haya, shughuli hiyo inaendelea. Azam TV miaka 10, Hamad Furahisha bado jabu inatembea na inanasa mpaka inamfanya wakati mwingine Ally Mwerangi anakuwa kama amepigwa bumbuazi vile.
Unaona huko yuko open, kama angeipandikiza hiyo.
Angerudi nyuma na kupea.
Yeah.
Anabana Amadi. Nimemwona Mwilanzi amekuwa hataki kumwachia Amadi.
Hataki kumwachia,
Alishakuwa mbaya.
yani anachofanya Mwerangi
Kwa sababu alishakuwa mbaya.
Hali imekuwa mbaya. Ni kama vile network imekata, kengele imemsaidia, network imekata.
Alishakuwa mbaya. Ya, kwa sababu anapokea sana punch, miguu nayo
Angalia miguu.
ya ameruhusu punches nyingi sana kwenye hii round na hapo mwanzo, na ni ishara sasa I mean, fight ipo kwenye mikono ya Hamad Furahisha kuweza eza kuimaliza round inayofuatia au kuiacha iende mwisho na majaji waiamue kwa hiki ambacho tumekishuhudia kwenye round iliyopita.
inakosa. Ya. Umeona? Umeona?
Na hii tunaenda kutizama ni raundi ya mwisho, sio? Na hii tunaenda kutizama ni raundi ya mwisho, sio?
Hamadi kaamua kucheza na jabu sasa. Sasa na uhakika.
Karudi katika kile ambacho kimempa bora. Kwa hiyo hii ingekuwa kwa mfano ni wewe Majia na umemwona mpinzani wako jinsi ambavyo amecheza kama hivi ambavyo amecheza Ally Mwerangi, ungeendelea kutembea na jab kama anatembea nayo Hamadi Furahisha, au ungekuwa unafanya nini sasa hivi?
Ya. Ya. Inategemea sasa. Yaani kama hivyo unajua kabisa kila wakati namnasa, mimi ningemforce tu nimpige knockout.
Na inaelekea kwa sababu unamuona kwamba kashachoka, ni kama vile anataka kuhesabu.
Kashachoka. Ya. Yaani zile punch jinsi unavyopokea ndo zinazidi kuchosha. Yaani ngumi zinakatisha sana tamaa. Kweli nakwambia.
Mbona hujai kuacha kama nakatisha?
Unaona kama vile mimi sijai kuacha kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sio mtu wa kuweka gadi sana.
Ndio.
Mimi nashukuru Mungu sana nakwepa, na nikiamua sasa hivi hapa napiga naweka gadi.
Oh!
Check right hook nzuri sana kwa Hamad Furahisha.
Ah, right, kali kabisa. Amehama katika eneo ambalo nyati alikuwa anaangalia.
Yaani umeona hiyo, yani kama raundi zingekuwa zinaongezeka hapa la mforce hivyo, Ally Mwerangi anaweza kupata matokeo ya kupigwa knockout. Lakini hapo sasa hivi hawezi kuruhusu knockout kwa sababu hapo kwa mtu anajua ushazidiwa, unapiga moja mbili unakumbatia basi.
Shughuli inaisha.
Biashara imeisha.
Mada Maugo style. Bado wanasukumana, bado wanatafutana, lakini Ally Mwerangi ni kwamba
Umeona? Pokea sana punch.
tayari amekwisha kulegea, anapokea tu. Ni kama vile anakwenda ili aharibu mipango ya kudondoshwa, lakini anapigwa kisawasawa.
Nice left hook. Na mimi kinachonishangaza ni kwamba amekuwa akimove amemove kumfuata Hamad, lakini yuko wazi. Yaani ana move na kufuata kama nyati nakuja, lakini still anaruhusu punches.
Yuko open.
Sasa umesema nyumbuliki.
Akimbie basi.
Anyumbuliki kweli.
Haina maana na kuforce na kufuata alafu niko open na ruhusu punches zote.
Umeona? Umeona, unaona anapiga magoti.
Na uhakika kesho hata mtoli Ali, kwa sababu zile jab kwenye mdomo maisha yameshakuwa magumu
Na left hook, right hook za Hamadi pia zimetua sana kwenye kichwa cha Ally Mwerangi.
nyingi mno.
Umeona?
Pako yuko wazi, umeji expose sana.
Umeona? Umeona? Open sana, yani kukwepa ngumi na kwa ni vigumu sana.
Ya. Hey.
Yaani kama raundi zinaongezeka anapigwa mtu knockout vizuri tu.
Yaani maamuzi sahihi kwangu mimi alikuwa ni kwa Ali kwanza kukimbia sasa. Na sio kufuata tena, yani kukimbia, yani kama akimbie, anakimbia.
Yeah, ilitakiwa yeye awe anatembea, anapiga moja anaondoka.
Lakini
Aidha ana defense lakini yeah.
Lakini yeye ndo anamfuata, yani anamfuata Hamadi huku akiendelea kuruhusu punches.
anahisi akifuatwa yeye atadondoka mapema, bora haribu mvua.
Akimbie tu.
Hivi wewe kwa mfano nyati anakufukuza na una bunduki. Bunduki yenyewe ile ya kukoki kaka, utafanya nini?
Unajiami. Unajiami.
Unajami vipi sasa?
Unakimbia. Sasa mpaka ukoke kashafika sasa. Jiami ukimbie. Hiyo utaikoki baadaye tena.
Naam, na nafuata tathmini yenu kwa kile ambacho tumekiona. Nipe kwa 100% kwa kile ulichokiona Fadhili Majia kwenye pambano hili, na ukilinganisha na kile ambacho tumemwona Hamad Furahisha toka Atan kuwa pro.
Yeah.
Nini ambacho kimebadilika leo zaidi?
Jaji wangu namba 1, Judge Ali Bakari champion, yeye ametoa pointi 78 kwa 74. Judge namba 2, Judge Shabani Mahamila, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Judge namba 3, Judge Muhammad Mganza, yeye ametoa pointi 76 kwa 76. Kwa mantiki hiyo, hii ni majority win au majority decision. Mshindi ni kutokea kona nyekundu, Ahmad Furahisha.